119 37
Zaburi 119 mstari wa 37, neno la Mungu linasema 67.
67. Yeah.
Neno la Mungu linasema, kabla sijateswa mimi nalipotea.
Sema kabla sijateswa mimi nalikuwa mgonjwa sana.
Kabla sijateswa mimi nalikuwa mgonjwa sana.
Kabla sijateswa mimi nalikuwa goigoi.
Kabla sijateswa mimi nalikuwa goigoi.
Okay. 71.
Ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako.
Huyo mateso hayajakuleta hapa bure. Mungu anataka ujifunze sheria zake. Mwambie jirani yako acha kujifyatua. Unakuwa unaombewa tu ovyo ovyo kila wakati, umeombewa na mchungaji huyu, umeombewa na wachungaji wengine ni waganga wa kienyeji kabisa. Unaambukizwa roho ya ushirikina, na dalili mojawapo umeshaambukizwa roho ya ushirikina, unakuwa mbea wa kupindukia. Alafu unakuwa unasema wachungaji sana. Unafikiri wametoka wapi hizo roho? Kwa waganga wa kienyeji, hao manabii wa uongo. Na usikubali mtu akuite mshirika, mtu akuite mtumishi. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukishaokoka tu wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa nitakushangaa mtumishi wa Mungu huna hata nafasi ya kuitumikia kanisa. Mtumishi gani sasa? Usikubali mtu akuite mshirika, utakuwa mshirikina. Mtu akuite wewe ni mtumishi wa nani? Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, umekuwa mpya katika Bwana. Tafuta nafasi ya kufanya. Muulize Mungu nafasi yako ni ipi. Sikiliza mawazo, Mungu anakusemesha mawazo gani? Pengine Mungu anataka tu umwalishe mtumishi wa Mungu basi. Huo ndio utumishi wako. Pengine Mungu anataka tu uje kanisani usafishe choo tu, uhakikishe maji yamejaa kanisani. Pengine Mungu anataka uje kanisani tu upange viti tu. Na huo ndio ulikuwa utumishi wangu wa kwanza. Mimi nilikuwa mpanga viti kanisani, lakini naweza kuhubiri Injili. Kwani hapa niliposimama napanga viti na kupanga wewe katika roho ili ukae kwenye njia sawa sawa. Si unaona sasa Mungu ameniongezea daraja. Yaani amenitoa kwenye daraja la kimwili, ameniingiza kwenye daraja la kiroho. Yaani daraja la kiroho na kupanga kimwili sasa. Kwa hiyo wewe ni kama kiti, na kiti ni nafasi, na nafasi ni wewe. Hakuna nafasi, hakuna mtu. Mtumishi amesema maua, mwingine atakuwa lete maua tu. Pacha wangu anapendaga maua na mimi ameniambukiza. Na sasa hivi nimeotesha mpaka mapapai na yameshaanza kuiva. Kwa hiyo uje ule mapapai. Ila nitakuchumia ni moja.
Roho ya manabii si manabii.
Maua ni mazuri. Na mimi nimejifunza sifa ya maua. Ukiwa na stress wewe ingia kwenye maua. Kama unachuma, kama unapalilia hiyo, ukitoka stress zinaisha. Ndio sifa ya maua. Maua ndivyo yako hiyo. Na kati ya watu ni wavivu kupanda maua ni wanawake. Wanawake. Ukienda nyumbani kwake tena amejenga nyumba nzuri, nyumba imekauka kama jangwa, hakuna hata maua. Tengeneza maua, hata kama uko kwenye nyumba ya kupanga, tengeneza maua yakae pale nje. Maua yana kitu cha thamani sana. Hata mbinguni maua yapo, na sisi asili yetu ni ya mbinguni. Kuanzia leo, hama jangwani, ingia kwenye maji. Na leo kuna watu watahamishwa jangwani leo. Nasema leo kuna watu watahamishwa jangwani. Nasema leo kuna watu watahamishwa jangwani. Kuna watu watapelekwa mahali penye maji. Kuna watu watapelekwa kwenye mahali ambapo kuna uzima wa kweli.
Ukitaka kupima ufahamu wa mtu, nenda nyumbani kwake, kaangalie vitu vilivyoko ndani, vinatafsiri ufahamu wake. Okay, sasa ngoja niongee hii. Ukitaka kupima ufahamu wa mtu pia, angalia alivyovaa. Kwani mama unataka kunikasirikia? Sasa mimi nafundisha. Haleluya. Haleluya. Biblia imeandika kumcha Bwana ndio chanzo cha ujinga. Kumcha Bwana ni chanzo cha ujinga. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Maana ni chanzo cha ufahamu wa juu. Wale watu walioingiza wokovu kule zamani, kitu waliopungukiwa ni maarifa tu, ni ufahamu fulani. Lakini kwa Mungu ndio kushaini, kwa Mungu ndio kuendesha magari mazuri, kwa Mungu ndio kuotesha maua ya thamani, kwa Mungu ndio kupanda maua ya thamani wewe, kwa Mungu ndio kuishi maisha sawa sawa. Kwa Mungu sio kuweka mawigi. Kwa Mungu sio kuchafua mdomo, sio kuchafua kucha unaongeza na yale machafu machafu. Kwa Mungu sio kujaza, unajaza mawigi kichwani kama umejaza. Kule kwetu hapa tunafanya mambo fulani, tunaandaa mashamba tunaweka nani fulani, tunachoma manani fulani, yani unajaza. Yani nilikuwa namwambia mwanangu kama mwanangu yakulemea hayo, anasema hakuna baba, ni mepesi tu. Hamna, yanakulemea. Ukitaka kujua yanakulemea, angalia, yani muda wote jua likiwaka, muda wote huko tu hapa, yani huko tu. Afanye hivi, akiongea kidogo unaacha kichwa uogeshi mwezi mzima. Huo ni uchafu wa hali ya juu sana. Mwambie jirani yako, acha. Pokea neema ya kuwa sawa sawa. Hebu mpe Bwana makofi ya utukufu na mafahari. Sema amen. Ukishamjua Mungu kuna vitu vingine utaviacha wenyewe. Kwa sababu sio type yako, ni type ya wapagani, ni type ya wajinga wajinga. Wale ujinga ni tusi sasa. Sasa wewe utaweza kuwa umekuja hapa mgeni, sio mchungaji leo anatutukana, sasa tunafanyaje sasa? Hapana, wewe tulia tu, kwa sababu Yesu anakufanyia mambo fulani. Kwa hiyo uwe na moyo mzuri. Kuna binti mmoja kule makao makuu alichukuliwa akapelekwa kuzimu. Yesu akamwambia, unawaona hawa? Akamwonyesha dada moja akiwa Mwanza, akamwambia huyu unamuona ni mtumishi wangu, lakini hataingia mbinguni, anamjua. Kisa ni nini? Mawigi. Akamwambia sasa nakutuma, nenda kamwambie aondoe yale mawigi, asipotaka namuua. Na alikuwa hana hata namba za simu, akamwambia namba zake nitakupa. Akatengeneza njia, akazipata zile namba, akampigia simu. Alipompigia simu akamwambia yule dada, akamwambia ni kweli hata mimi Mungu amenisemesha mara nyingi sana, lakini nimekataa. Nikasema mbona waimbaji wengi wanaimba, watumishi wengi, wachungaji kabisa, tena wanafanyaje? Wanahubiri tena wana mawigi kabisa na wana upako kabisa. Na kwa nini mimi nitoe? Akasema wewe miaka ikikushukia toa. Akasema kwa kuwa Mungu amekupeleka mpaka huko, naenda kutoa. Akatoa. Sasa anapiga pale, kanisa likakatika nusu, likaondoka. Wakarudi wapi? Wakarudi wengine Yerusalemu. Wakaenda wakasema tumekuja kujisalimisha, tulikuwa tunaabudu naye, tumeambiwa tutoe mawigi na wenzetu wamekataa. Kwa hiyo tumerudi nyumbani. Maana yake tumerudi Misri. Hapo ndo unajua hao watu walikuwa na Mungu au walikuwa wana mawigi kwenye mioyo yao. Hapo ndipo utakapojua. Sikiliza nikwambie, Mungu yupo na Mungu ni halisi na Mungu ni mtakatifu. Usikosoe.